Bwana, mambo yanazidi kupamba moto kwenye upande wa burudani baada ya kushuhudia shughuli kubwa kabisa usiku wa Haji Manara na Zailissa. Haji Manara kuweza kumvalisha pete Zailissa na kuhudhuriwa na watu wengi sana, shughuli ambayo ilifana na watu mbalimbali, mastaa kama kina Diamond Platnumz, wasanii wakubwa wengi kina Nandy waliweza kuhudhuria usiku mkubwa kabisa wa Haji Manara hapo jana. Sasa aliyekuwa mpenzi wa Zailissa ambaye ni msanii wa Singeli Dulla Makabila maarufu kama Mfalme wa Singeli kutoka hapa nchini Tanzania bwana, ameweza kuachia ngoma ya kuweza kumlenga moja kwa moja Zailissa pamoja na mpenzi wake hivi sasa ambaye ni Haji Manara. Katika ngoma hii bwana, ngoma inaitwa Furahi. Humo ndani Dulla Makabila ameweza kufunga vitu vingi sana ya moyoni kuhusu mapenzi yao yalivyokuwa hadi hivi sasa. Ameenda kwa Haji Manara huyu Zailissa na amesema kuwa kitu cha kuhakikisha ni kwamba yawezekana kwamba yeye aliweza kumpenda Dulla Makabila kwa sababu ya ustaa, na baada ya kupata tu ustaa Zailissa akaweza kumwacha Dulla Makabila na kusema kwamba amemshutumu kwamba kipindi ambapo walikuwa kwenye mahusiano aliweza kumchiti, na ameenda mbali zaidi na kusema kwamba Zailissa inabidi ampende Haji Manara kwa sababu katika moja ya kitu ambacho atakifanya labda kuweza kumwacha atasababisha mambo makubwa zaidi kuweza kutokea endapo ataamua kumwacha Haji Manara. Mapenzi haya bwana yameonekana kufana sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, kila sehemu ndo trending, kwa sababu Haji Manara huyu ni mwanamke ambaye amedhamiria kuweza kumuoa, na hata mwenyewe kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram Haji ameweza kuthibitisha kwamba anakwenda kufanya ndoa kubwa zaidi kwa Zailissa. Na katika mambo ambayo Haji Manara ameweza kumfanyia Zailissa ni kuweza kumnunulia gari aina ya Nissan Dualis ambayo ameweza kuiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ni zawadi yake ndogo ambayo ameweza kumzawadia mpenzi wake huyo Zailissa. Sasa mambo mengi yanazidi kuzungumzwa na hivi sasa mitandao ya kijamii ikiwa ni story kubwa zaidi ya Haji Manara na Zailissa, huku Dulla Makabila naye akihusishwa kwa sababu alikuwa ni mpenzi wa Zailissa wa hapo awali kabla ya kuweza kuachana naye na Zailissa kuweza kwenda kwa Haji Manara. Sasa tusubiri tuone nini ambacho kitaendelea, labda huenda Haji Manara akaweza kumjibu Dulla Makabila kufuatia ngoma yake hii ya Furahi ambayo ameweza kuiachia, na huenda labda Zailissa naye akaweza kucomment chochote juu ya nyimbo hii ambayo inaitwa Furahi ambapo Dulla Makabila ameweza kuiachia. Kwa kusalia na Zedi TV utakuwa wa kwanza zaidi kupata taarifa zetu mbalimbali. Tunakuomba mtazamaji uendelee kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.